Mose, godha hiyo kitu.
Unajua tuna build affordable mansion.
Maboys walireactaje ukiwaambia ati mamako na ball na si yako?
Ni uchungu jo sana.
Yaani unajituma mpaka unakufia kwa kazi.
Na watu wa sita.
Out of the six kids, zero are yours.
Ah ah.
Kufeel jo, kufeel, tulia.
Yaani hii handwriting ya bosi imekataa kabisa.
Alipigwa holes za misumari kwa mikono na miguu. Literally he has holes everywhere. He's so holy.
Wewe usainjiuliza Ngodha tena ilitoka wapi?
Niambie master.
Si ni Mose alikama hapo naye.
Wife yako amedungwa ball ingine.
My son!
My cousin.
Na juu ya hiyo story, let's take a moment of silence to fear women.
Wait, nini inaendelea hapa?
PTSD ya Balaam imekick in. Alikuwa anatembea kwa Adam, punda ikalia, ndo maana anatetemeka hivi.
Oh, huu ni mwenye alikuwa anachapa punda, punda ikamwongelesha.
Eh, ndo huyo.
Na sasa mnampeleka?
Si kwa bosi, unajua bosi alibebwa na punda, so anajua venye ata neutralize maneno.
Hey, okay, sawa, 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 harakisheni.
What it is, what it do, Samsonites. It's your boy S to the AM back again with another episode. Na kama kawa, kama dawa. And remember, when Samson is in the building, remember, women ain't
Shikamoo.
Marhaba.
Majamaa, leo mtaipenda. Yaani leo mtaipenda. I have a special guest in the house today, or should I say someone just stepped in. Help me welcome the world's most patient stepdad. Yani huyu ni OG wa kugongewa. Help me give it up for Jose.
Nashukuru manze, it's an honor to be here.
Maze, ni allow tu niende straight to the point. Maboys walireactaje ukiwaambia ati mamako na ball na si yako?
Ni uchungu jo sana. Ni uchungu.
Is a man. Nakuelewa. Tushow mazee. It's a safe space.
Unajua mi na mama tulikuwa tumepromisiana tuta maintain virginity yetu until her 16th birthday. Unajua hiyo time sasa alikuwa na mariwa kwa yange.
Na by the way, mlikuwa mmemarika officially?
Zi. But unajua tulikuwa tushajua by age 13 that tuna end up pamoja. Unajua hiyo time sasa alikuwa na on arrange.
Manze nakumbuka vizuri sana. Hata mimi wife wangu ilikuwa the same story.
Ule alikunyoa ama?
Buda, zi manze. Huyo alikuwa tu klande fulani manze. Wife wangu wa kwanza alikuwa mfilisi, lakini shida alikuwa boring kuruka cho.
So wangu nilikuwa naongoja ngoja mpaka kuikue ndo nimwingize mtaani. Sasa kuna dejo. Kuna dejo Sam. Yaani kuna client farisio fulani alikuwa amtengenezea kabati. So niko pale pale job jo. Kumbe hiyo time jo Angel Gabu alikuwa kwa mama, alikuwa kwa mama jo, anapiga lap.
Ay, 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 manze na vile Angel Gabu kwa mali safi. No Didi, ni kusema tu bro.
So hivyo ndo venye stima yangu ilikatwa pale kwa transformer. Confidence ikaisha hivyo. Lakini sasa ndafanya nini mzee? Ndafanya nini? Unajua Big Daddy alikuwa ashasema.
No. Aki no. No, no, not today Satan. Sio leo Aki. JB. JB. Na kwani nikuulize, kwani maintenance inafaa kufanywa lini? Juu sasa ona vile meza yangu ina shake surely.
Ah, huyo fundi ameenda forced leave.
Fundi anaenda forced leave na nisha release pesa ya malipo surely.
Eh. Wewe unajua huyo mtu wako aliwacha misumari kwa room ya bosi? Na unajua venye hizo vitu zimpatia PTSD.
So bosi akamchuja ama?
No, ni mimi. Nakwambia hizi vitu mara ngapi? Usiweke msumari na mbao karibu na bosi. Ni nini ngumu hapo?
Hakuna.
Can you imagine nikikuingiza kwa makaa moto? Utafeelaje in future nikikupeleka karibu na mtu anauza mahindi choma?
Of course sitafeel poa.
Exactly.
Sasa fanya hivi, tafuta nyundo ugonge meza yako.
Kai, surely JB. But okay. Nitaongea na baba ya bosi, nasikia kwa studio ya Sam sahi.
Wewe, wachana na wababa.
What do you mean? Nasikia baba ya bosi anakuanga carpenter deadly sana.
Nimesema wachana na wababa. Baba ni Big Daddy peke yake. Imegonga ndipo? Gonga meza.
Oh, my big daddy.
Wewe usainjiuliza ngodha tena ilitoka wapi?
Niambie master.
Si ni Mose alikama hapo nayo.
Aje?
Mose kuna mahali ilifika sasa watu walikuwa na kiu sana.
Yaani thirsty. Walikuwa thirsty.
Mose akakimbia kwa Big Daddy. Akamwambia sasa tufanye nini? Si unajua Mose naye ni mtu wa mafrustration na mahasira.
Na ile kigugumizi yake.
Na kigugumizi. Sasa tu.
Ndandi.
Big Daddy akamwambia enda uongereze mawe itatoa maji. Mose na hasira zake akakuja na hiyo fimbo yake, bandara aongereze mawe akaingodha.
Na kigugumizi.
Umenipata mpaka hapo?
Ikagodha.
Ikatoa maji.
Ilitoa maji.
Watu ni kukwench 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 kukwench. Amefurahia aje? Akafurahia, akaingodha tena. Wakaogelea sasa.
Wacha. Mose.
Ule jamaa ni noma ule.
Mose wa kigugumizi.
Ule jamaa na hiyo fimbo yake. We unajua hata pale sasa pale kwa Red Sea. Do you know Mose aligodha maji hivi ndio sasa ikatawanyika. Wakaweza kuvuka.
Godha maji. Maji panuka na hiyo fimbo yake.
Kufika ile pande ingine, si ndio hao sasa kina Farao. Wanakuja, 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 wanakuja na chariot, na chariot, na chariot.
Na chariot. Chariot.
Wakienda kuwafikia hivi, Mose akafanya nini? Akangodha tena.
Akagonga maji tena.
Umenipata?
Nimekundigiro.
Hapo masariot zilikuwa tu unaziona tu, why? Oh my God. I can't swim. Why?
Walikuwa na chariot?
We nikuulize.
Kwani
Mbona rege imenyamaza?
hii kitu haiwezi enda bila rege bwana.
Unataka kuniambia hi-fi imepotea tena hapa?
Nani connector?
Hapana.
Hiyo ni Judas amekanyaga waya.
Hiyo sasa hii haitasika bana.
Hiyo ni Judas.
Fanya hivi. Kimbia uniitie mtu anaitwa Devi. Devi the musician.
Hata unapenda kunitumatuma.
Fanya hivyo mkuru. Sasa wewe unataka kasike ama hutaki kasike? Kimbia niitie Devi, mwambie ni mimi bana, mwambie niko na form.
Penda kunituma.
Leo kimbia umuite ni mimi nakwambia utaona performance bana. Utaona vitu hujawahi ona hapa.
Uko na form?
Mwambie ni Nevs. Niko na form. Akuja na drum.
Form. Na si ya photocopy na si ya kukalia.
Kimbia mkuru bana, focus bwana.
JB jamani.
Si mulitaka?
Si hata ujaribu kukaa hivi.
Mulitaka. Kwa duniani hakuna fundi anaweza tafutwa kuja atengeneze hii.
Excuse me, excuse me. Chukue wageni. Hello.
Halo.
Milk or honey?
Milk.
Okay. Have a table.
Asante sana.
Jina ni Maina. Ama nakosea?
Ah, ndio hiyo tu. Iko sawa.
So Maina, huyu hapa ni mdosi wetu. Anaitwa JB. Ama unaweza muita John the Baptist. Anisaidia hapa tu kidogo mambo ya desk, okay?
Ah, JB, niaje?
Shalom.
Shalom. Nisikia mbaya sana. Lakini jo, kina Herode hakufanya poa. But look at you now, eh? Kuna kitu fiti hadi kushinda ile ya kwanza.
Mambo ya kichwa mtaongea baadaye. So Maina, kazi yako ilikuwa gani?
Oh. Oh, nilikuwa miner.
Nashasikia unaitwa Maina.
Kazi ya mining that is.
Ai.
Uko sure ulikuwa umefikisha umri? Kwa sababu unakaa minor.
Ni baby face tu, sijali. Lakini ndevu inakaa. Ndevu inakaa.
Na Maina, unajua hiyo shamba ulikuwa na mine ilikuwa imegrabiwa kutoka kwa mtu?
Hiyo sikujua walai. Mimi nilipewa job, mimi nikaanguka nayo.
Alafu kazi ikakuangukia ikakuzika.
Well, ni hali bana. Mines collapse.
Na mbona unajituma hivi? Yaani unajituma mpaka unakufia kwa kazi.
Jo, kuna watu wa sita wenye wananitegemea sana na hadi saa hii sijui nani anawashughulikia. Si hata mnaweza nipatia time kidogo niende niwashughulikie. Juu napenda wale watu sana.
Oops, pole. But unfortunately, hii route ya huku inakuanga one way. Ukikuja hakuna kurudi.
One time tu.
Unaona?
Umesema uko na watoto sita?
Sita. Lakini mbona mnaniangalia hivyo? JB. Usiseme mnanipeleka hell bana. I've been through hell nikiwa hai jameni. Tafadhali.
So Maina, apparently kulingana na records zetu zinasema hauna mtoto ama hauna watoto.
What do you mean? Umeangalia record vizuri?
In short, kitu yenye anamaanisha out of the six kids, zero are yours.
Yeah.
Kuna kama kosa.
Na pia ni poa ujue that also among the six kids wote wana belong to different fathers.
Eh? What are you saying bwana? We, angalia record vizuri. Angalia record vizuri. Mi niko na watoto sita. The different fathers. Ni wangu.
Unfortunately, Maina, I'm sorry.
Kuna kama kosa. Kuna makosa hapo. Haiwezi kuwa.
Lakini master, hebu nikuulize, ilikuwaje kukuwa buda wa bosi?
Sijui jo nianze wapi mzee, ilikuwa ni headache mbaya.
Ai, aje sasa. Si huyo alikuwa miracle baby buda.
Imagine naingia bash, unaulizwa kwani iko wapi drink, juu wasa wako na mayangs.
Sasa hiyo mbogi washachota maji kwa mtungi wanangoja tu bosi, si ndio?
Sijui unasema nini mzee, ilikuwa ni stress. Imagine jo, maboys wanamtii kushinda venye wananitii mzee, wanamheshimu kushinda venye wananiheshimu.
Karibu.
Ah, shalom brother.
Shalom brothers. Karibu.
Hey.
Majamaa, nimeona niwaletee mteja. Pate hivi aingia hapa apate therapy kidogo kidogo, kwa sababu news zenye amepata zinaweza mfanya afanye ile kitu tushtuke.
Hey, JB, kwani form ni gani?
Apparently huyu jamaa amekuwa akihasulia watoi wake wa sita. Na in fact amededi leo in the line of duty. But trouble is that hao watoto wote sita si wake.
Wacha.
Alafu to make the matter worse, wote sita ni wa baba tofauti.
Pole pole bosi.
Majamaa, shughuli kwenyu. Najua kazi yenyu pep talk nini nini. Acha mimi nipige shughuli kule nje. Shalom.
Shalom.
Tulia bro, nakufeel jo, nakufeel, tulia.
Thanks John. Lakini majamaa, nipatieni tu dakika 5 tu, dakika 5 tu bana. Nirudi earth bana.
Tulia, tulia mai. Hapa ni Sayuni mtu wangu. Hakunanga reverse gear. Hey, najua hiyo story. Let's take a moment of silence to fear women.
JB, mambo?
Shalom.
JB, surely. Sasa hii inafaa kusomekaje? Yaani hii handwriting ya bosi imekataa kabisa.
Sio unaelewa tu.
Physiotherapy haiwezi msaidia?
Hebu imagine, huyu jamaa alipigwa holes za misumari kwa mikono na miguu. Literally he has holes everywhere. He's so holy. Eh? Kitu nataka kukuambia, huyu jamaa misumari zina affect nerves na muscles zake. Hizi ndio tunaita long term effects.
Can imagine. Yaani mimi nakaanga hivi nasema watu huko wakaweza imagine ile sacrifice bosi alimake juu yao. Wanaweza acha hiyo upuzi ya kutoa toa nguo TikTok because that was a lot.
Exactly.
Anyway, please JB, please before hata uende, aki make sure vile nitafix hii meza yangu aki. It is hectic kufanyia kazi kwa hii meza. Ona, I'm fixing it every minute with my nails and I can't.
Hii hata saa zingine mnabo. Yaani hii Sayuni ile siku ndaacha. Hamtaweza operate, si ndio?
Hapana JB, just know how I'll...
Fanya kazi.
Devi Devi.
Devi Devi.
Eh, my guy.
Yeah.
Huyu sasa ndiye anaitwa Devi.
Maji.
Devi wa mziki. Huyu alikuwa anachezea Saul.
Saulo.
Saulo mmoja. Unajua huyo mtu hakuwa na mchezo? Huyu alikuwa anachezea Saul.
Saulo jokes now.
Mandimon zinatulia.
Walai.
Mpaka anasema leo sisikii kuabduct mtu.
Na atumi manguns.
Huyu ni mnoma, mpatie request.
Ndau.
Ndo mimi.
Kuna ile Koko Ndirasta.
Aha. Naijua hiyo.
Finya. Guza.
Iko sawa? Koko, koko, kokorira. Koko, koko, kokorira.
Hey! Pium, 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 pium.
Eh, kokorira.
Pulo, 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 pulo.
Eh.
Ndaundi. Na ulikuwa wapi?
Toa za macho baba. Kwani umekula ya wapi leo?
Si umeniambia nitoe macho?
Relax.
Si unajua niwe kusema huku.
Hey.
Hi Bosi. I have been faithful for 1,000 years.
Sasa hata tulikuwa tumeongea na Obadia kuhusu hiyo maneno. Okay. Lakini nitashughulikia kama uko.
Naitwa Moses in the Burning Kush. Oh, in the Burning Bush.
We. Unajua rumors kama hizo ndio zitaingisha kwa shida na Big Daddy. Yaani hata huna heshima, watoto wa siku hizi umekosa adabu.
Si ni jokes. Si hata Moses anajua hivyo ama?
Wewe endelea kumake tu hizo jokes zako. Unajua siku hizi naongeanga directly na Big Daddy. Si bado unatafuta promotion?
Yes, actually bado natafuta promotion. Aki please, usinitoe kwa mchuzi.
Promotion ndio shida yako. Na unajua Mose hapa ako na power ya kurushia mtu plague. Hata kurushia boil kwa hizo makopa zako simame hivi kama trophy ya Champions League.
Na noma nini hapa?
So, noma ni hii desk. Mimi sijui nini mbaya, inasumbua tu. Sielewi.
Oh, makosa ni yangu. Nilikuwa na part maji kwa River Sayuni ndio wakamba fulani waingie waweze kuharvest changarawe. Unajua tuna build affordable mansions.
Ah, by the way, by the way.
I think hiyo power ndio ilizidi, ndio kwa maana imedestabilize vitu hapa.
Yes, it could be. Ah! Gee. Ni nini anko? Utaniharibia desk.
Wewe relax. Mose, godha hiyo kitu. Godha tena na tena.
Yeah! Aki hadi kwa base reggae imerudi immediately.
Yeah, fanya kazi. Mose, ati hiyo burning bush mlisema mnaibana wapi?
Hapo kwa kona pale Mount Sinai.
Just like that. Aki Mose. Mose should be coming here.
Yeah! Ni kama hi-fi imerudi.
Hi-fi is back. Hi-fi imerudi.
Kwani Mose yako area? Utapata ndiye amengodha. Niwaambie ule mzee na hiyo fimbo yake ni hatari ule mzee.
Mose amegodha.
Wi-Fi come back.
Ndio hiyo sasa mtu wangu. Ah. Baba utaonja ama uonji?
Hii ni kama sitaonja leo.
Uko na utoto sana.
Mnakulanga nini?
Hata ona. Na request tu mnipatie another chance bana. Nirudi ni correct maneno. Bana hata kama ni kutafuta ule mama, ni mhaunt usiku na mchana bana. Ile nini alinduia bana.
Terry, wewe ulikuwa unajua.
Hey.
Imagine mimi mzee. Mtu ametoroka 3 days. Nikimpata namuuliza umetoka wapi? Aniambia alikuwa kwa nyumba ya babake bro. Na mimi ndio babake. Na mimi ndio babake.
Hey, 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 man. Kinuthia. Man, they always fear women. And remember, my G's, you are the prize, kings. You are the prize.
Bana.
Karibu Sayuni.
Asante jo.
Shalom once again, brothers.
Ah, shalom.
Ah, boss. Najua it doesn't concern you, lakini tumesikia nduru na nduru zenyewe ni za kuaminika. Na as we speak, wife yako amedungwa ball ingine.
My son!
My cousin.